E bwana, Ubaya Ubwela uko zake Mwembe Yanga hii leo. Ikiwa ni bonanza linachezwa hapa, mwisho wa siku jioni atapatikana bingwa wa bonanza hili kuelekea kwenye kilele cha Simba Day, na huu ni Ubaya Ubwela. Mimi nimetembea na ubao wa Crown Sports, na kikubwa ni mashabiki wa Simba wapange kosi la Ubaya Ubwela. Yaani kosi la Ubaya Ubwela, yoyote atakayekutana nayo anakufa asubuhi. Niko na Kisugu. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama. Lakini pia niwapongeze sana Crown, imefanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, kila ukicha mnatusapoti kama Simba. Saizi nazungumza nanyi ndo katika viwanja vya Mwembe Yanga, hususan kwenda kushuhudia tamasha la kuendelea katika wiki ya Simba. Kila jambo na imani liko vizuri, liko sawa sawa, lakini kikubwa niendelee kuomba sana Clouds kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema Crown kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnofanya.
Sawa, kosi lako la Ubaya Ubwela linasimama vipi?
Kwanza kabla ya kikosi kupanga lazima ujue unacheza na nani. Kwa sababu kuna muda unaweza kucheza labda na JKT Tanzania. Kuna muda unaweza kucheza Dar es Salaam Young Africans. Na kuna muda unaweza kucheza na Raja Casablanca au Wydad. Kwa hiyo unapokwenda kutengeneza kikosi cha Ubaya Ubwela, lazima kwanza ujue unacheza na timu gani na mifumo gani unahitajika ufanyeje, utumie.
Uitumie.
Kwa hiyo unapoamua labda kucheza na Raja Casablanca, Ayubu Lakleni yuko wapi?
Huyu hapo namba moja hapo.
Kwa hiyo anasimama hapa. Huyu Ayubu Lakleni.
Namba mbili yako nani?
Namba 2 bwana, kwa sababu nataka experience. Tunacheza ugenini, tunatakiwa kwanza kuzuia kabla kufanyaje? Kushambulia. Namba 2 Shomari Kapombe. Hiyo timu haitakiwi kwenda hiyo. Timu iko wapi hiyo? Iko nyuma, iko ugenini hiyo. Namba 3 bwana, kwa sababu huyu hatutaki washambulie, huyu ndio anataka apite kwenye flanks. Sijui nianze na Zimbwe huyu.
Unaanza na Zimbwe.
Kwa sababu namwambia Shomari kwa sababu tenki naamini kwamba unajua utakiwa kwenda juu, unatakiwa ubaki. Mwachie Zimbwe afanyaje?
Aende.
Atembee kwenye flanks hapa. Hapa namweka Chamalon Fondo. Sasa hapa naanza na nani half back 4? Hapa Chamalon Fondo, si ndio?
Yeah.
Yule mwamba aliyotoka
Karabu.
Chamuka Labu.
Chamo Kalabu.
Yeah.
Namweka hapa juu. Sasa hapa nikishamweka juu, mfumo huu natumia 3-5.
5.
3-5. Wanakaba mabeki watatu. Maana yake Shomari sitaki aende, Kalamo sitaki aende, Chemalon Fondo sitaki afanyeje?
Aende.
Hawa wanakaba. Kwa hiyo mwanaume akikaa hapa, hapa naika hivi.
Watatu nyuma. Yeah.
Ilokosi nyuma hatari.
Kaka, si unanielewa vizuri? Sasa hapa katikati kuna viungo wawili hawatakiwi kwenda hapa. Sasa na Debola hapa.
Okejepha. Okejepha.
Namweka Okejepha anasimama hapa mba. Kwa sababu Ushaba muda mwingi akienda huku au anakaa upande huu kidogo. Okejepha huo. Naweka 6, si ndio? Sasa saba anachukua mwanaume yule mwamba kutoka Zambia.
Juu huko kwa hiyo. Kwa hiyo maana yake juu huko.
7 hiyo. Kaka, mbona nipeleka mbio mbio? Hii 7 inakuja inakaa hapa.
Ah, hiyo si sita, namba 6.
6.
Namba 7 si huyu huku.
Namba 7 huyu.
Namba 7 hii hapa. Ngoma inakaa hapa. Mwanaume kutoka Zambia huyo.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale, mtu mmoja hatari. Akificha mpira kama vile labda mkazi wa Mbagala anaficha hela yake nauli yake sio kumfanya. Sasa yote 9, kuna mtu mmoja ana rasta anacheza 9 hapa. 8 hapa. Huyu 8 huyu. Debola huyu. Fernando ni ngapi?
8.
8. 9 sasa. Kwa sababu natengeneza mfumo mtu asimame. Naanza na Fred funga funga. Anachukua ngapi huyo?
9.
9. Ukiweka funga funga 9. 10 kuna kiumbe toka hivi Costa izaliwe hajamna mwanaume aliyotengeneza historia kama huyo. Mwaka mmoja kwenye ligi goli 12 assist 9. Hamna kiumbe yote aliyofanya. Mwanaume ndo aka ngapi? 10. Saa 11 anachukua kijana kutoka hapa Patemeke. Awesu Awesu.
Ndio unamtia 11.
Hey! Alafu timu yote inashuka hapa anasimama nani nimesema?
Fred.
Fred.
Fred funga funga. Hiyo tuko ugenini hiyo na Casablanca, Al Ahly, Meara Kubla, hiyo tuko ugenini hiyo. Sasa tunaamua kuleta vurugu hapa nyumbani hapa. Mpaka tuwamalize na wale vijana wale saizi yao hapa. Hapa anza na Alisalimu wala usipate tabu. Huku tia Kinjili.
Kevin Kijili.
Kaka si upo huku kushoto tia Nauma.
Nipo kaka. Talente. Anamjua. Katikati
Hapo ujue hapo hapo. Hapo ndio niko nyumbani natingisha tingisha hapo.
Nimesema ngapi huku? 2 na 3 ishapatikana. Huku nimetia Kinjili, huku nimetia nani?
Umetia Nauma.
Nauma, si ndio? Hapa natia mwamba mmoja ule Abdulrazaki Hamza.
Hamza.
Mashine moja alikuwa anapiga Super Sport Afrika Kusini hapa. Ndio anatulia ngapi? 4. Kijiji akosi kidogo, mtu mzima anamwambia Chamalon, kaa na mtu mzima hapo, endelea kwanza shughuli.
Na mtoto mdogo.
6 kwa sababu nataka kukaba hapa, sitaki ujinga ujinga, nataka mapema tu. Natia yule kijana yule nani yule?
Sif Kagoma.
Kagoma. Natia 6 hapa. Katulia. Nikishatia 6 Kagoma hapa. Sasa basi nianze nani? Mara mwaka huu manake Simba hatari.
Sawa.
Mara saba una Chasambi, una Barua.
Kalabaka.
Natia Karabaka kwa sababu ule mguu wa kushoto anatembea kama Messi. Ndio natia huku kushoto namba ngapi hiyo? Namba 7.
Ana balaa.
Nane hapa natia mwenye timu yake. Mimi ndio naita captain sasa hivi Muzamili Yasin. Wewe sijui upo unanielewa?
Nakuelewa vizuri. Nakupata.
Hapo Muzamili Yasin ndio anakwenda kufanya shughuli yake.
Ya, anavunja kude.
9 na 10 naanza na nani na vijana mapema.
Wale wale. Au
Wacha nitie nani? Mtoto aliyotoka Mtibwa wewe.
Chasambi.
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 Ya.
Natia namba ngapi hapa? Namba 9 kwa sababu huku mbele hapa huu unaitwa mchaka mchaka huu. Huu unaitwa mchaka mchaka.
Chaka mchaka.
Yaani ukinama ukinyanyuka wanaume wamo, ukinama ukinyanyuka na wanaume wamo. Huu unatia 9. 10 nimemwacha nani hapa?
SOS.
Au SOS waanzi bwana hapo wewe bwana.
Ngoma.
Tia basi hata ngoma 10.
Ya. Sawa.
11 tia barua.
Sawa.
Umemaliza shughuli.
Hapo sisi hatuna wasiwasi. Tuko juu tuko ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya.
Ubwela. Ubwela. Ubaya mnachinja.
Yaani nakwambieni wana Simba sasa hivi ukisema ubaya, ukimeza ubaya, ubora ule lazima uruke. Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Hiyo kwa Mkapa hiyo kashakufa mtu 4. Dakika 45 kipindi cha kwanza, alafu watu ndio wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kuongezea maji waje kumaliza. Kwa hiyo mimi naambia Crown, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kikubwa tuendelee kupeana support ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri.
Bwana umemaliza.
Asante, nami niwashukuru sana Crown, kazi kubwa, kazi nzuri, tuko pamoja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.